Nizungumze tu kwa ufupi asubuhi ya leo ujumbe huu unaosema tuwe watu wa shukrani. Tuwe watu wa shukrani. Kolosai 3 mstari wa 15, Zaburi 95 mstari wa 2. Tusome mstari huo wa 15 kitabu cha Wakolosai. Biblia inasema namna hii: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Tena iweni watu wa shukrani. Tena iweni watu wa shukrani. Hapo ndipo ambapo nimetoa ujumbe huu unaosema tuwe watu wa shukrani. Maana ndivyo Paulo anavyosema. Anaanza kusema kwamba amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Anasema ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeitwa tuwe watu wa shukrani. Anasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa. Paulo anamalizia anapoongea na kanisa hili, anasema tena muwe watu wa shukrani. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunakumbushana kwamba mimi na wewe tumeitwa tuwe watu wa shukrani. Mimi na wewe, Paulo anasema ile amani inayoamua mioyoni mwenu, ile mlioitiwa. Ndiposa anamalizia kusema tena tuwe watu wa shukrani, kwenye ule mstari wa mwisho kabisa pale anaposema yeye mwenyewe Paulo kwa kanisa hili, anaposema iweni watu wa shukrani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha yetu ya Kikristo, kumbe swala la kumshukuru Mungu sio mapenzi yetu. Amina, mtakatifu wa Bwana. Kumshukuru Mungu sio maamuzi yako. Kumshukuru Mungu sio mapenzi yangu mimi kama kitu ambacho naweza tu nikaamua tu kwamba ninaamua tu kumshukuru Mungu au naamua tu au nisiamue. Biblia inasema kwamba mshukuru Mungu kwa kuwa hayo ndiyo mapenzi yake. Kwa hiyo swala la kumshukuru Mungu kwanza tuelewe kwamba ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kumshukuru Mungu, wala sio mapenzi yangu, wala sio mapenzi ya mwanadamu. Ni mapenzi ya Mungu makamilifu. Yaani mtu anapomshukuru Mungu asije akasema kwamba ni maamuzi yake. No, sio option. Unajua kuna vitu vingi ambavyo ni option yako wewe mwenyewe, lakini kumshukuru Mungu sio chaguo lako wala sio maamuzi yako, ni maamuzi ya Mungu mwenyewe. Ametaka watoto wake wawe na moyo wa shukrani, na ndio maana ujumbe unasema tuwe watu wa shukrani, sawa sawa na Wakolosai 3 mstari wa 15. Zaburi ya 95. Zaburi ya 95 mstari wa 2. Zaburi ya 95 mstari wa 2. Biblia inasema namna hii: tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Unaona, Biblia inasema tuje mbele zake kwa shukrani. Tuje mbele zake kwa shukrani. Kumbe swala la shukrani, swala la kumshukuru Mungu, kama nilivyosema, sio swala la kujiamulia, ni Mungu. Daudi hapa anamsifu Bwana kwa upako mkubwa sana, akitangaza kwamba tuje mbele za Mungu, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe Muumba wetu, tumfanyie shangwe Bwana wetu, tumfanyie shangwe Mfalme, tumfanyie shangwe Adonai, tumfanyie shangwe mwanaume wa wanaume, tumfanyie shangwe Bwana wa mabwana. Ndivyo Biblia inavyosema. Anasema tuje mbele zake kwa shukrani. Ujumbe unasema tuwe watu wa shukrani. Kwa hiyo mimi na wewe, mioyo yetu lazima iumbike shukrani, na tuone kabisa kwamba shukrani sio jambo la kujiamulia, sio jambo la kupanga kwamba Ni jambo ambalo Mungu ameamua, ni mapenzi yake kutoka kwake yeye mwenyewe kuja kwa wanadamu. Na ndiyo maana mwimba zaburi hapa, mzaburi huyu anasema tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie Bwana shangwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kumfanyia Bwana shangwe asubuhi ya leo. Tumekuja kumfanyia Bwana shangwe. Tumekuja mbele zake kwa shukrani. Tumekuja mbele zake kumwinulia mikono yetu, kumwinulia sauti zetu, kumwinulia shangwe, maana kwa yale aliyoyatenda mimi na wewe kamwe hatukustahili na hatujalipa chochote ili sisi tutendewe Bwana aliyotutendea. Fikiria kama yote haya ambayo tunayapata ingelikuwa ni gharama tunalipia. Kama leo tu mafuta nchi nzima watu wanalia. Jaribu tu kuimagine, jaribu kufikiria kwamba mimi nilionayo haya ningelikuwa nalipia au mwanadamu angekuwa analipia chochote, bila shaka ndio tungeongeza kilio kikubwa, tungelia kwa serikali, tungelia kwa Mungu mpaka sijui ingekuwaje. Lakini unaweza ukaona tu jinsi ambavyo watu sasa hivi wanalia na maisha. Watu sasa hivi tunalia sijui na mafuta sijui yamepanda. Ukigusa hiki kime. Sasa najaribu kuimagine vile vitu ambavyo vya asili ambavyo Mungu ametupa, vile vitu ambavyo ni natural Mungu ametupa. Kwa mfano hewa tumepewa bure kabisa. Angalia hapa tumeweka hewa tangu tulipozaliwa, mioyo haijasimama, inadundaga tu mpaka hivi navyo, mpaka hivi inadunda. Sasa kama mambo yote hayo yangekuwa yanalipiwa, bila shaka maskini wote duniani wangekuwa wamekwisha. Wangebaki labda matajiri wakubwa sana ambao wangekuwa wanalipia. Lakini angalia Mungu aliyotutendea, Mungu aliyotufanyia. Na ndio maana watu hawa wawili, Paulo pamoja na mwimba Zaburi, mmoja anasema tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie Bwana shangwe. Mwingine Paulo akasema iweni amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa. Iweni watu wa shukrani. Kwa nini? Kwa sababu anajua tulishafundisha kwamba shukrani ina nguvu, kwamba shukrani inafanya mabadiliko, kwamba shukrani inaleta vitu ambavyo hatukuvitegemea tunapoongeza viwango vya shukrani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma maandiko unaona sisi tumwaminio Bwana Yesu tumeagizwa tuwe watu wa shukrani, kama nilivyosema. Kila unaposoma maandiko unaona shukrani ni kama agizo. Tumeagizwa tuwe watu wa shukrani. Bwana ametuagiza tumshukuru. Bwana ametuagiza twende mbele zake kwa shukrani. Ametuagiza tumfanyie shangwe. Ametuagiza tuinue beramu. Ametuagiza, ni agizo shukrani, sio maamuzi yetu. Ingelikuwa ni maamuzi basi tunge challenge, tungesema haina haja, hata hii ibada ya kushukuru ina haja gani? Lakini tumejua umuhimu wake, na ndio maana tunakuja kwa shukrani ya Jumamosi ya leo. Tunamwambia Mungu tunakushukuru kwa yale yote uliyotutendea. Tunakushukuru, tumekuona Jumatatu mpaka leo Jumamosi. Wewe Mungu unastahili shukrani, wewe Mungu unastahili kutukuzwa, wewe Mungu unastahili kuabudiwa, wewe Mungu unastahili sifa za midomo yetu. Kwa nini? Kwa sababu ametutendea yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unajua watu wengi sana tunapotendewa mambo na Mungu huwa tunaona ni haki yetu atutendee. Watu wengi sana Mungu anapotutendea mambo, wengi duniani huwa ni kana kwamba tunaona ni haki yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunasema si ni Mungu, si ni Mungu. Hata watu wale wasiokuwa na Mungu husema tunapoongea nao, Mungu atatutendea Bwana. Lakini hana Mungu ndani yake, lakini nasikia anataja kabisa neno, anasema Mungu atafanya, Mungu atanitendea, Mungu yupo, Mungu yupo. Unaona? Kwa hiyo watu wengi wanapotendewa na Mungu, Mungu anapotenda huona ni haki yao, huona ni kama haki yao. Watu wengi sana Mungu anapotenda wanaona kama ni haki yao, na ndio maana huona hawaoni sababu ya kuwa watu wa shukrani kwake. Watu wengi sana Mungu anapotendea wanaona kama ni kawaida. Hata wale watu ambao hawana Mungu, Asifiwe sana. Na kama unakubaliana na mimi, wewe tu ondoka tu sasa hivi baada ya morning glory, nenda hospitalini pale, pitia, salimia watu wagonjwa kwenye vitanda, waangalie maisha wanayopitia pale katika vitanda pale hospitalini. Utakuja kukubaliana kwamba kwa kweli mimi Mungu amenitendea na wewe Mungu amekutendea. Amina, mtakatifu wa Bwana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda mbele za Bwana kama anavyosema mwimba Zaburi kwamba tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe. Tuna kila sababu ya kuwa watu wa shukrani kama alivyosema. Amina, mtakatifu wa Bwana, kama anavyosema na kama anavyosema leo katika ujumbe mfupi kwamba tuwe watu wa shukrani. Na tukitaka tumuone Mungu katika maisha yetu, nikitaka nimuone Mungu katika maisha yangu, ukitaka umuone Mungu katika maisha yako, moyo wako ufurike shukrani, moyo wako ujae shukrani kwa yale yote aliyokutendea. Bwana amekutendea mengi. Hatuna hata sababu moja ya kunyamaza kimya mbele zake. Hatuna hata sababu moja inayoweza kutuambia kwamba Mungu haujatutendea. Hatuna. Mungu ametutendea yaliyo mengi sana. Kwa hiyo jambo hili nalosema kwamba watu wengi wanaona ni kama haki yao kutendewa na ndio maana wamshukuru Mungu. Jambo hili Yesu alilijua sana. Yesu alilijua sana jambo hili. Unaposoma kitabu cha Luka sura ya 35, amini Luka 6 mstari wa 35, jambo hili Yesu alilijua na akaliongea kwamba kuna watu wengine wasiokuwa na moyo wa shukrani, kwamba wanapotendewa wanaona ni kawaida yao, wanaona ni kama jambo tu la kawaida. Unaposoma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 35b, kitabu cha Luka 6 mstari wa 35b, baba, Luka 6 mstari wa 35b, angalia maneno haya ambayo yanamalizikia Yesu anayoyasema. Anasema, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Yeye ni mwema, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Mungu wetu ni mwema kwa wasiomshukuru. Yaani bado hata kwa wale watu wasiomshukuru Mungu anaonyesha wema wake. Usifikiri watu wote huwa wana moyo wa shukrani duniani. Lakini wema wa Bwana unawamulika watu wote, wema na wabaya. Ndicho anachosema hapa Yesu kwamba nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema. Yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Yesu pia naye anatambua kwamba duniani kuna watu wasiomshukuru, lakini Mungu amekuwa ni mwema kwa wote, hata wale wasiomshukuru. Usifikiri kwamba wasiomshukuru wao Mungu hafanyi wema juu yao, anafanya. Lakini kwa nini hawachi? Kwa sababu anajua kwamba yote niliyotendewa ni haki ya Mungu kunitendea. Sio lazima nimuombe Mungu. Yesu ameniumba, anaweza kunitendea. Ndivyo walivyo watu wengine. Na ndio maana Yesu anasema hapa, yeye aliye juu ambaye ni mwema kwa wote wasiomshukuru na wale wanaomshukuru, wasiomshukuru na waovu, yeye bado amebaki kuwa ni mwema. Ndicho anachosema hapa Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Alijua kwamba kuna watu wengine hawana moyo wa shukrani. Kwa hiyo Biblia inafundisha kuwa tuzidi sana kumshukuru Mungu. Tuzidi sana kumshukuru Mungu. Tunaposoma kwenye Wakorintho wa pili 4:15 utayakuta maneno haya. Paulo tena anazungumza habari ya shukrani. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 15 utayakuta maneno haya. Paulo bado anaendelea kusema kwamba jamani, tuwe watu wa shukrani, tuzidi kumshukuru Mungu. Tuwe watu wa shukrani, mioyo yetu na imshukuru Mungu, imtukuze Mungu. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 15, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo Maana yake tunatakiwa tuzidi kumshukuru Mungu. Na sio hapo tu, amesema pia hata katika Wakolosai 4:2 anasema dumuni sana katika kuomba na kushukuru na shukrani. Katika Wakolosai 4:2, dumuni sana katika kuomba na shukrani. Kwa hiyo bado shukrani inasisitizwa, bado shukrani inasisitizwa. Wapendwa, ujumbe wangu nasema tuwe watu wa shukrani. Paulo maeneo mengi amesema kwa habari ya shukrani, na ndio maana hapa anasema neema ikizidi sana kwako, basi wewe ongeza shukrani ili Mungu aliye juu mbinguni atukuzwe. Ni kweli tumepata neema, ni kweli tumeneemeka, Mungu ametutendea yaliyo mengi, neema ni nyingi katika maisha yetu. Sasa kwa sababu tumeneemeka, basi cha kufanya ni hiki, ni kuzidisha shukrani kwa Mungu wetu. Amina, watakatifu wa Bwana, tuzidishe shukrani. Kama unapopata neema, zidisha shukrani. Huko mzima umeamka vizuri, zidisha shukrani. Unaenda kazini, unakimbia, unajiona ni kama wewe, yani ni kama wewe, yani una shida yote, unatembea, zidisha shukrani. Maana kuna mwingine hawezi kutembea, kuna mwingine mguu uko juu, uko juu ameushikilia hivi, anasema ndani ya miezi 6 ndio mguu utapona. Mwingine, yani kuna mambo mengi duniani, lakini mimi na wewe Bwana ametusaidia, Bwana ametuinua, Bwana ametuponya, Bwana ametulinda, Bwana ametupigania. Amina, watakatifu wa Bwana. Bwana ametutendea, Bwana amekulindia watoto wako, Bwana amekulindia kazi yako, Bwana amelinda mapito yako, Bwana amelinda njia yako. Unaweza ukafikiri kwa sababu wewe unaomba sana au kwa sababu ni mtakatifu sana. Hapana, ni Bwana wema wake umetufunika, ni Bwana ameamua kuturehemu, ni Bwana ametushikilia. Asingetushikilia Bwana, oh, Biblia inasema Israeli na aseme sasa, kama singelikuwa Bwana, kama singelikuwa ni Bwana. Israeli na aseme sasa, maana mtakatifu na aseme sasa, kama singelikuwa ni Bwana. Kwa hiyo unaona kila kitu kinatendeka ni kwa sababu Bwana yuko in control. Kila kitu unachokiona, unavyotembea ni kwa sababu Bwana ana control. Unavyowaza ni kwa sababu Bwana ana control. Kila unachofanya ni kwa sababu Bwana ana control maisha yako. Amina, watakatifu wa Bwana. Kila unachokifanya kiko kwenye control ya maisha ya Mungu mwenyewe. Hakuna kitu wewe ambacho unaweza ukafanya bila control ya Mungu. Na neno langu la mwisho ni lile la Wafilipi 4:6-7, anaposema tusijisumbue kwa neno lolote, tusijisumbue, bali katika kila neno kuomba na kusali pamoja na kushukuru, pamoja na kushukuru. Ndio neno langu la mwisho. Wapendwa, tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali pamoja na kushukuru. Na ndivyo tunavyofanya. Tunamshukuru Bwana, tunamwambia Bwana unastahili, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu. Hatujaona Mungu mwingine awezaye kucontrol maisha yetu zaidi ya wewe Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Simama mahali pale ulipo, simama mahali pale ulipo. Sounds of Hope karibuni, Sounds of Hope karibuni. Tutamtukuza Bwana kwa wimbo mmoja. Baada ya huo wimbo mmoja, kama wewe umejiandaa, una ushuhuda, una shukrani, nitakukaribisha kwa dakika chache uje useme lolote lile ambalo Bwana amekutendea. Kama una ushuhuda, kama una sadaka shukrani, baada ya wimbo mmoja huu wenye nguvu kabisa, kwa dakika kama 5 tukachangamke, nitakuita tena hapa. Karibu mtumishi wa Bwana Rebecca.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Unaweza,
Karibu sasa, chukua nafasi hii kwa dakika hizi chache ambazo Bwana Mtakatifu Yesu ametupa. Njoo useme lile jambo ambalo Bwana amefanya kwenye maisha yako. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi asubuhi ya leo nimeona ni vema nimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyofanya. Alinipigia simu mdogo wangu, alinifuata, anaishi Songea, ilikuwa ni mida ya saa 5 usiku. Akaniambia, dada, mimi ninaumwa. Nikamwambia nini shida? Yaani nikiwa usingizini. Akaniambia, dada, mimi nimebanwa na kwikwi na nimeenda hospitali nimepewa dawa, lakini naona kama nikimeza dawa kitu kinanizuia nisimeze dawa. Sijampigia mtu yoyote, nimekupigia wewe. Nikamwambia, yani mdogo wangu yeye anakunywa sana pombe sana. Kwa hiyo niliona ni kitu cha tofauti kidogo kuamini kwamba akiombewa anaweza akapona, maana ni mbishi sana kwenye hayo mambo. Nikamwambia unajisikiaje? Akasema dada, mimi naumwa, yani kwikwi imenibana. Nikamwambia sasa mimi nakuombea. Kiukweli niliruka nikakaa kitandani, yani nilijikuta natetemeka afu jasho zinanitoka sana. Yule akinipigia simu hiyo hali haijawahi kumpata hivyo. Nikamwambia basi nakuombea. Akasema sawa. Nikamwombea, ghafla simu yake ikakata. Mimi nikaendelea kuomba. Nimemaliza kuomba, nikasema Mungu ninakushukuru kwa maana umetenda, pamoja na kwamba simu imekata, lakini naamini umefanya. Nikasema amina. Nikalala. Dakika 5 zilizofuata akanipigia simu. Nikamwambia vipi? Akaniambia dada, mimi nimepona, kwikwi hakuna tena, na hizi dawa nilizopewa mimi simezi kabisa. Nikamwambia usimeze dawa, Mungu amekwisha kukufungua. Nikamshukuru Mungu ule usiku. Asubuhi nilipoamka nikampigia, nikamwambia unaendeleaje? Akaniambia dada, mimi nimepona kabisa, lakini hii kwikwi ni ya muda mrefu na ikinibana inanibana sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa muujiza aliofanya.
Amen. Makofi mengi jamani kwa Bwana Yesu kwa muujiza huo. Maombi yamefanya kazi, kwa hiyo lazima tumpe Mungu utukufu. Karibu ndugu Medi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa uaminifu wake, amenitendea mema katika familia, pia ameendelea kufanya vitu vya ajabu. Lakini pia nina mambo mawili ambayo leo nitamshukuru Mungu. Niliwahi kupata ajali ya gari, ile gari wakati limeanguka nilijigonga kwenye bonnet la gari. Kwa hiyo nilijigongesha kichwa. Kwa hiyo kuna hali fulani ambayo ilikuwa haipotei, kwa maana kama kuna maumivu wakati fulani na unakuta kichwa kinakuwa kama kizito. Kwa hiyo ile hali imeenda kwa muda mrefu kidogo, lakini mimi sikutumia dawa. Nilitumia dawa kwa awamu ya kwanza nilipopata ajali siku hiyo, basi nilipopata hali fulani ya unafuu nikaacha. Kwa hiyo nikawa niko naendelea. Unaweza ukajikuta kama uko sawa, lakini kuna wakati unaona kama kichwa kinakuwa na uzito fulani na kuna wakati kinaleta kama maumivu fulani. Lakini wakati tunaendelea na maombi hapa, nilimwambia Mungu kwamba mi naamini kwamba yeye ndio anaweza kuondoa hali ile. Kwa hiyo hali tena na kichwa kimerudi sehemu yake, yani kinakaa na ule utulivu bila shida yoyote na sisikii hali yoyote.
Amen. Asante Yesu.
Yani ilikuwa ile hali ukikaa baada ya muda si unakuwa unajielewa, kwa sababu wewe ndio mwenye mwili wako, unatambua hali ulionayo, kama kuna mabadiliko unajua. Kwa hiyo ile hali ilikuwa inaweza ikatokea kila baada ya muda fulani, naijua. Lakini tumeendelea kuomba, Mungu amefanya kitu, yani kwa maana imekuwa ni kimya moja kwa moja, kimya, hakuna tena. Kwa hiyo tukaona hapana
Asante Yesu. Makofi wapendwa.
katika hili.
Matendo makubwa ya Mungu. Karibu.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wiki la CMF. Wakati tunaendelea na maombi, kuna hali fulani nilikutana nayo ya ugumu. Shetani amekuwa ni mjanja. Yaani wewe unapopambana siku zote huwa anatafuta mbinu au anatafuta hali yoyote ya kuchosha au kukatisha tamaa juu ya jambo fulani. Wakati tunaendelea kuombea mafanikio, watu wapate michango waweze kutoa, nilikutana na ugumu fulani, yani wiki nzima ile hali fulani ngumu, yani malipo fulani nayotegemea hakuna kitu, kila kitu kikapigwa pini, yani kikazuiwa mpaka inafika Jumamosi ile asubuhi, mimi sielewi inakuwaje. Yaani sijatoa mchango, sijafanya chochote, lakini Mungu aliponitokea ni ajabu, alitenda, nikashangaa mambo yameenda vizuri na mchango nikatoa. Yaani Mungu alinivusha, lakini nilikutana na hali fulani ambayo ni ngumu sana, yaani ikawa inanikatisha tamaa. Sasa Yaani inawezekanaje niko naomba kila siku alafu vitu vinakuwa tena vinakwama kiasi hiki? Alafu likawa linanitesa moyoni, nilikuwa sijisikii vizuri. Lakini Mungu alinivusha dakika za mwisho. Kwa hiyo Mungu nimewaamini kwamba pale tunapoona kama tunachoka, yani pale pale usilege, ukilegea ndio umekwisha, lakini ukisimama pale pale Mungu ndio anafanya kitu. Amen.
Amen. Makofi mengi, simama.
Haleluya. Basi tutakwenda kumwabudu Mungu, tumshukuru Mungu wote kwa pamoja. Haleluya.
Oh.
Sijui ufanyavyo,
Hallelujah.
sijui utendavyo, kile nachojua ukiamrisha
Sawa sana tulivyoimba na kumpazia Bwana sauti. Kile kilichosalia Bwana anakwenda kukamilisha. Hatujui atakamilishaje, hatujui atatendaje, hatujui atafanyeje, ila tunachojua Bwana anakwenda kukamilisha yaliyosalia. Oh, Bwana anakwenda kukamilisha kila yaliyosalia, mama yangu, kila yaliyosalia dada yangu, kila yaliyosalia kaka yangu, kila yaliyosalia ndugu yangu, kila yaliyosalia rafiki yangu. Bwana anakwenda kukamilisha. Hatujui anakamilishaje, hatujui anafanyeje, ila tunachokijua Bwana anakwenda kukamilisha siku ya leo. Inakuwa na kwenda kuwa ni Jumamosi ya tofauti, Jumamosi ya makamilisho, Jumamosi ya makamilisho. Kama amekamilisha kwa ndugu yangu Medi Lulenga, oh, amekamilisha, amekamilisha jambo lako, na ndio maana umeshuhudia siku ya leo, ni kwa sababu amekamilisha. Hatujui amekamilishaje wala ametendaje, tunachojua amekamilisha, na wewe la kwako anakamilisha siku ya leo. Na kwenda kuomba kwa ajili ya kuahirisha ibada. Baba, katika jina la Yesu, ninasogea tena mbele zako na mbele za uso wako tunapokwenda Bwana kuahirisha ibada hii asubuhi. Wabariki watu wako, walinde watu wako, watunze watu wako, waimarishe watu wako, watetee katika maisha yao na mapito yao, katika jina la Yesu. Wema wako Bwana uende pamoja nao, uwafunike na kuwatetea, uwawezeshe na kuwainua Baba, katika jina la Yesu. Adui wao Bwana akawe ndiye adui wako, katika jina la Yesu. Majini, mapepo, mashetani, nguvu zote za giza, za uchawi na kila namna ninaziteketeza katika maisha yao. Baba, ukawalinde na kuwatetea, ikawe ni asubuhi na siku njema ya ajabu. Ni katika jina